Yes, Mr. One Term MP, quarter term Deputy President, Mutu Blal fucking.
Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, as we speak right now, majority of businesses in Nairobi County CBD have been closed following the fear of looting and property being destroyed by some of the goons that were hired to make sure that the Gen Zs does not have any peaceful nationwide protest in this country of Kenya in honor to some of the Gen Zs that were killed illegally by rogue Ruto police officers during the anti-government protest in this country of Kenya in 2024.
Mambo ni live kabisa ndani ya Nairobi CBD. Tupo live Nairobi City, angalia uone, hapa ni Nairobi CBD, tupo live Nairobi City, mambo ni live. What? Mambo ni live kabisa.
Those business people understand what normally happens when we are witnessing a nationwide protest in this country of Kenya.
Tunachunga parliament building, tunachunga all government institutions. Tomorrow vijana 10,000 na marungu mtatujua. Hebu nare tuseti bangi 2,000 iko, 2,000 iko. Young Tycoon, mimi ndo napanga kazi, mimi ndo napanga. Kuna siku ushaona Maina, ushaona Maina Njenga kwa ground wewe? Umewahi ona Maina Njenga kwa ground ama kazi inapangwangwa? Hapo ndo niko. We tokea upatane na my boys.
I support them closing their businesses because saizi kuna magoons. There are other people that have just go to that protest to loot people's property. Not that all people that are protesting right now in Nairobi are there in honor of the Gen Zs. No. Kuna watu wameenda huko kuiba, kila mtu ameenda huko kibiashara. Not all of them have gone there to protest in honor to the Gen Zs that were killed by Ruto police officers. No. Watu wameenda huko kwa mabiashara zao.
You cannot kill us and dictate to us how we should mourn. Hiyo haiwezekani. Hii gava inafaa ijue hawezi ua innocent kids, hawezi ua the future of this country, and then at the same time they dictate to us how we should mourn them. Haiwezekani. You can't have your cake and eat it. You can't. You kill our fellow youths.
Hey, then before we proceed, allow me to ask you people this simple question. Did Rigathi Gachagua do any mistake by advising the Gen Zs not to occupy streets? Alifanya makosa kuwarn the Gen Zs to keep away from protest? Because as we speak right now, Oscar Sudi have recorded a video attacking Rigathi Gachagua for warning the Gen Zs not to protest. Why? So you wanted Gachagua to tell the Gen Zs to go to the street to protest, to encourage them. Kwani, what do you want Gachagua to say? At yo, Gachagua is the person that is organizing goons. If it is so that Gachagua is organizing those goons, how did you know? And if you know, why don't you go and arrest those goons? Why don't you summon Rigathi Gachagua if you know that Gachagua is behind the ongoing goonism? Mwache kutupima akili bwana. How did you know? Kindly listen to Oscar Sudi attacking Rigathi Gachagua following today's nationwide protest in this country of Kenya.
Yes, Mr. One Term MP, quarter term Deputy President, Mutu Blal fucking. Ninaona wanajaribu kuchochea wananchi hapo kuanzia juzi. Oh, msiende maandamano. Kutakuwa na goons. Kutakuwa na sijui watu wamepangwa hapo.
Wewe badala uambie Wakenya wewe ndio unapanga uhalifu. Hata hiyo unaongelea Mathira saa hii sijui nini itafanyika. Wewe ndio unapanga hiyo takataka yote. Na wewe unafikiria una deal na watu wajinga. You think we are stupid like you. Wewe unafikiria sisi ni wajinga sana kama wewe? Mtu ulishindwa kumaliza term, mtu ya quarter term deputy president mpaka ukakuwa impeached na more than 200 MPs. Wewe ni mtu uko chini sana. Nilikuwa nasikia juzi unasema eti ati mimi na Faruk sijui tuko na akili kidogo. Hii akili niko naye wewe Mr. Dorcas, quarter term, one term. Hii akili niko naye hata wewe unajua. Hii akili niko naye ndio ilikusaidia kwa kuwa deputy president. Ukashindwa kwenda kushikilia kiti nilikupigania. Faruk alikupigania. Mimi nilikupigania. Wewe unajua ile watu walikupigania. Sasa hao watu ndio unatusi. That's why ulikuwa quarter term. Na hutawahi kuwa hata chief. Wacha hiyo unaringaringa hapo na kuongea maneno mingi. Endelea kutapeli hawa milioni 2, milioni 3, milioni 2, milioni 3. Ukimalizana na hii biashara, ukwende nyumbani ukae vizuri sasa na wazee wengine. Mr. Quarter Term. Wewe mtu kumbafu sana. Mimi ningepewa kuwa naibu wa rais. Si ningekuwa rais next. Yani from A to Z. Yani ulikuwa umefika number 1. Sasa uko namba mwisho. Wewe ni mtu bloody fucking. Alafu naona unachochea Wakenya hapo. Unaandika vitu mingi kwa mtandao. Tafuta kazi nyingine ya kufanya bwana, enda panda mdoma. Ama waambie Dorcas akufunze ukue kunaimba kwaya ya anahubiri. Tafuta kazi. Acha hii ya uongozi ilikushinda. Hii siasa ilikushinda. Hebu ujiulize maswali. Nani alikuwa anakujua miaka 7 hapo nyuma? Nobody. Nani alikuwa anakujua miaka 4 hapo nyuma? Nobody. Ulifika tu kama mjumbe. Ulikuwa unavaa malongi inakaa hivi. Mara inakaa hivi. Tulikusaidia sana bwana. Saa hii sasa unaongea, unaongea, unaongelesha nani? Unachochea Wakenya. Mtu mkabila, mtu mkumbavu. Wacha kuchochea watu wa mlima. Watu wa mlima nilisema ni watu wa Kenya. Constituency yao inaitwa Kenya. Na ndio mimi nasemanga kama watu wa mlima wako hata kwa senta yako, hiyo senta inakufa. Na sasa can you imagine kama watu wa mlima wanaongozwa na mtu mkumbavu, mtu ya quarter term kama huyu, mtu mjinga, mtu mtapeli, mkabila, akikaa anataka tu vita, mwizi. Wewe ni mtu kumbavu sana. Nilikuwa naona juzi unasema ati mimi ni mtu wa standard 2. Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain? Wewe umewahi sikia ni wewe nikicomplain wewe bloody fucking. Na Faruk, wewe Faruk huyo tulikusaidia sana sisi. Sisi hii watu ya standard 2 hii wako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana wewe. Wacha kuchochea Wakenya. Hautawahi kuwa hata mzee wa mitaa. Hata huwezi ongoza dipi hapo Kirinyaga, nini hapo Mathira. Hapo Wamunyoro. Hata hiyo watu wa Wamunyoro wanajua wewe ni mtu kumbavu. Kwenda kabisa.
That is the statement from Oscar Sudi concerning to what Gachagua said some days ago during the press statement, whereby on my side, I don't know, I don't think if Gachagua did any mistake. Ebu mniambie, did Gachagua do any mistake by advising the Gen Zs to keep away from protest? Because this one is now becoming too personal attack. What Oscar Sudi is saying is totally chaotic. Ati yo ni matusi tu ambazo hazisaidii, mara o nini o hapana. We don't need to do that one, Oscar Sudi. You can do better, but not through doing that one. Huh? I don't know what is wrong with Oscar Sudi. So you expected Gachagua to tell the Gen Zs to encourage them to go to the street. Hmm? Yaani nyinyi bado mnataka tu ma Gen Zs wengine wakufe. That is your attention. Yesterday I played for you a video here of goons confessing, people saying that people requesting Kindiki, requesting Sakaja, Ruto to give them order so that they can attack the protesters. Ama hamkuona hiyo video? I played for you a video here yesterday. Niliwachezea video hapa jana. So that is what I wanted you to understand amid the ongoing nationwide protest in Kenya that have just kicked off earlier today, very early In the morning, my great viewers. Keep it locked at Frontliner YouTube channel because I'll be giving you more updates concerning to what is happening. See you in the next video, my great viewers. Remember to subscribe, comment and like for more updates daily. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.